Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukanacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata bado tumependana. Majeraha makubwa ya jeruhi moyoni, mimi nimeshamwachia Maulana.
Bana sasa mimi natamani kitu kimoja.
Ah, mimi nikajua unaingia na verse bwana.
Ah, ngoja niingie na verse.
Ah, umenidondosha.
Ah, sema sasa. Ah, sema sasa tuanze.
Rudia, rudia chorus.
Rudia hiyo chorus.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya.
Profesa, isikie verse yako. Yeah.
Mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukanacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata bado tumependana. Majeraha makubwa na jeruhi moyoni, mimi nimeshamwachia Maulana.
Umesahau ulipotoka, hujui unapokwenda, unapata kiburi kuona mimi nakupenda.
Hujui unapokwenda ukapata
Nilikuthamini na letu penzi kulienzi, na leo siamini kama umesaliti.
kama umesaliti penzi.
Kumbuka nilikukuta kijijini sitini, umebeba mahindi na furushi la magimbi, nguvu ziliniishia mithili ya mfamaji, nafsi nayo ikakiri kwamba kweli nakuhitaji.
Magimbi
We kigori mwenye umbo kama la mdoli, wala sikutaraji ungepiga na mistori.
Lamdoli
Nilifurahi kuweza kukufahamu na nikakuahidi subiri zangu salamu, kwa kuwa nilikwenda kumtembelea bibi, yote yaliyojiri tukumweleze ilibidi.
Bibi
Wote walishangaa kusikia nataka mchumba, kwani vijana wengi wa mjini tuna kasumba.
Kasumba.
Wakaweka kikao niweze kutoa posa, niliapa kujiua iwapo ningekukosa. Walinikabidhi nirudi nawe ila nikakusisitiza mjini kuwa makini.
nawe Kahama, nataka kusisitiza Kahama.
Wow.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukanacha dunia ikiniandama.
KG,
Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata bado tumependana.
KG,
Majeraha makubwa na jeruhi moyoni, mimi nimeshamwachia Maulana.
KG. Alikuwa mzuri mithili ya malaika, alikuwa
Moja kati ya wimbo sasa hivi ambao na mimi pia nitamani msurprise Profesa Jay ni wimbo wa Nikusaidieje.
Ndio.
Story ambazo zilikuwepo kitaani ambazo nilikuwa nazisikia ni kwamba ule wimbo chorus alitakiwa afanye Sumali ndio apige hiyo chorus.
Okay. Okay.
Sijui nini kilitokea hapo katikati, Sumali akapigwa akazuka huyu jamaa.
Mm. Bila shaka ni swali la profesa hilo.
Kwanza natamani profesa alijibia, alafu natamani kuja kujua baada ya huyu jamaa kuambiwa yo, hebu dondoka, uchape sasa ile chorus liondoke, alipokeaje?
Feruzi huyo. Mm.
Tuambie kwanza profesa, ilikuwaje Sumali akapigwa bana alafu huyu jamaa ndo akapia kwenye ile chorus?
Unajua Sumari alikuwaga anaimba lakini alikuwa mpole sana, na sasa hivi kaokoka na mtukuza Mungu, kwa hiyo ni heri kwake zaidi.
Mm.
Lakini hii ngoma ilikuwa inahitaji mtu wa kurusha yani, na Feruzi ninamjua wakati ule alikuwa wa moto, umeelewa?
Sana.
Yeah.
Kwa hiyo Majani, Sumari aliingiza kabisa chorus. Majani akaniambia huyu jamaa kapoa sana, ananiogopa nini mzee? Unajua Majani alikuwa mbabe sana. Sasa Sumari alikuwa hajamzoea Majani. Majani akasema, ah, bwana huyu jamaa ananiogopa nini mzee? Kama vipi tumweke Feruzi? Wakati huo tulikuwa tumeshatoka kufanya starehe. Hiyo ilikuwa mwaka 2005. Kwa hiyo akapigwa siku moja Feruzi, akaambiwa bwana dude hili hapa, hebu cheza nalo. Ndio kilichotokea ni history mpaka leo.
Bwana je, wakati unaambiwa bwana ndio uchape hili dundo na profesa uchape chorus, wakati huo unaambiwa Somalia ishaingiza. Kwanza ulijua kama Somalia ishaingiza hiyo chorus, na wakati unaambiwa wewe ulipokeaje?
Ni kwamba unajua kama kile alivyosema profesa ni kwamba yani Majani ndo aliniita, unajua bwana kuna ngoma hapa Sheikh chorus, lakini uje kukaa hapa mtu mzima. Sasa hiyo sijui nishike hili au na hii nayo.
Inabidi uongeze sauti kidogo.
Yeah. So Majani aliponiita pale studio akaniambia bwana kuna ngoma hapa Prof Jize inabidi ufanye kitu, umeona bwana. Yeah, na Prof Jize unajua kama hivyo nilikuwa nishatoka kupiga naye starehe.
Kwa hiyo nimeona hili ni deni kweli nadaiwa. So aliponipa ile track nikamwambia bwana, mimi siwezi kuingiza chorus hapa moja kwa moja. Inabidi nikaiandikie hii chorus. Kwa hiyo akanipa yeye beat pamoja na ilikuwa na ni beat na pamoja na verse, lakini kwenye chorus kuna mute. So nikaenda nikafika pale maskani kwanza, Daz Nundaz wenyewe wakashangaa kwa sababu mbona ile beat Majani kalipiga hivi?
Biti moja hivi la kiroho mbaya.
Utaimbaje sasa huko? Mimi nikamwambia mimi nitaimba. Ile kwa mimi ile kazi nilifanya mwenyewe, nikapiga mimi mwenyewe, nikajicheba. Nikasema hii mimi nitaipiga chorus. Hata kama wana wenyewe wanaona mimi siwezi, lakini mimi nitapita. Nikatengeneza chorus siku hiyo nakumbuka nikaenda kukutana na Profesa Jay, nikamsikilizisha chorus, akaniambia hebu niimbie chorus nikusikie, nikamsikilizisha chorus. Akaniambia yaani humo humo, twende studio.
Oya, umo
Kwa moja kwa moja akanichukua tukaenda studio, nikaenda kuingiza vocal moja kwa moja, niliingiza vocal ngoma ikaandika.
Mimi natamani tuisikie live hiyo chorus.
umejuaje?
Kwa hiyo tupunguzie dundo chini kabisa. Tusilisikie, tupige acapella tu.
Ya, mimi kwanza nimefurahi sana. Nilikuwa naomba siku moja tuwe na moment kama hii tena, tu tumesimama tena, tumeshika mic tena na Profesa Jay kama
Yeah.
Yeah.
tumeshika mic. Mungu ni mkubwa, leo tumeshika tena mic na naamini tutazidi kushika mic tena hadi kwenye mastage huko.
Yeah.
Inshallah.
Ya, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nampa props sana, nimempa pole tayari, nampa pole nyingi na vile vile nampa hongera nyingi kwa kuweza ku struggle na kuwa strong. Kwa kweli ni kwanza natakiwa mtu uwe strong kwanza. Ya, kwa hiyo tuko pamoja na vile vile Kamkubwa ni bado tunamhitaji sana Kamkubwa. Yaani namuombea tu kwanza tena turudi na studio ikiwezekana tufumue madude tena mengine.
Kabisa mzee.
Yeah.
Asante sana Feroz, shukran sana. Na wewe pia tukupe pongezi kumpa nafasi
Yeah.
Nashukuru sana.
kaka mkubwa kwenye starehe.
Yeah.
Yeah.
Hakika bila shaka aliifanya kazi yako ipasavyo.
Kabisa.
Moja moja ndio mpango.
Alinionyesha njia bro. Yeah.
Prof, machache ya kumwambia Feroz.
Bwana, mimi nimefurahi sana kumuona mwanangu, unajua navyokuzimia. Mimi am a big fan of you na kila kitu mzee. Tuendelee kukomaa mzee.
Nashukuru sana pamoja sana bro.
Yeah.
Haya, wakati tunamruhusu Feroz tumuite mtu mwingine,
Pamoja sana.
Yeah.
tunaomba top 3 yako Feroz ya ngoma kali za muda wote za Profesa Jay.
Top 3 yangu mimi kwanza, ya kwanza kabisa ni piga makofi, piga makofi.
Piga
Ewa.
Piga makofi tafadhali.
makofi.
Okay.
Yeah. Alafu ya pili ni Tunze.
Ndio.
Mzee.
Yeah.
Okay.
Ya tatu ni kusaidiana.
Ya tatu nimsaidie bila shaka huwezi kuiacha.
Sikia tangazo maalum kutoka kwa DJ alopoteza kubwa gari ya pale.
Haya, tumesikia top 3 ya Feroz.
Jay kutokana na huu wimbo aliofanya na Feroz.
Yeah.
Jana kwenye kipindi Dula alikuwa uangalia huu wimbo na akiuchambua. Uandishi uliomo mle ni mkali sana, storytelling imetulia sana. Sasa hii story ya Zubeda ambayo watu wakisikiliza hii nyimbo wanaweza hata kurelate na real life, kuna watu haya matokeo yamewatokea. Hii story wewe inspiration ya kuandika nyimbo hii ulitoa wapi?
Kuna mshikaji wangu yalimtokea haya, na mimi unajua naimbaga vitu ambavyo viko kwenye jamii. Mfano Chemsha Bongo, kuna mtu alitoka Mererani akaniambia mbona mimi umeniimba mimi kwenye Chemsha Bongo, lakini pia nikusaidiaje? Jamaa alimtoa kweli demu kijijini akamleta downtown. Kwa hiyo nikaona hii kitu inaweza ikatokea kwa watu wengi, kwa hiyo nikaamua kuandika na nikaendelea nayo kama hivyo.
Good.
Oh yeah, bana, mimi nina jambo kidogo kwa sababu Domokaya yuko hapa na kiukweli tulikuwa tumeshazoea ukimwona Domokaya lazima pia umuone Mandojo.
Naam. Karibu.
Yeah.
Ilikuwa ni hivyo miaka mingi iliyopita, lakini leo hatunaye tena Mandojo. Kwa hiyo kwa sababu Domokaya yuko hapa, walau sekunde tatu tu tunaweza tukainamisha vichwa vyetu chini na tukamwombea Mandojo huko aliko, Mwenyezi Mungu ampokee, na kisha tukaendelea na hiki kwa sababu huenda kikawa kinatukumbusha vitu vingi sana, na kupitia maua haya Bongo Flava ikawa ni sala yetu maalum kwa ajili ya yeye aliyoko huko, Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na amrehemu inshallah.
Silent, silent guys.
Bani ukimya tafadhali.
Silent.
Vanilla ukimya.